Nimetoka kuambia juzi tu kuwa hili jambo liko nje ya hao wanaharakati ambao tunawaona. Yaani hao wanaharakati tunawaona ni kama movie. Fanya kama uko nyumbani unaangalia Jua Kali au Kombolela, ndo kina Mashavu au na wale kina Maria unawaangalia, ndo hao wanaharakati. Lakini script nzima na madirector walioandaa hii movie hawako. Tutakuja kuwaona movie ikiisha, majina yao yanapanda juu. Oneni, kuna hii TikTok account inajiita Habil and Kabil. Hiyo account ukicheck unakuta ina posti moja tu, na hiyo posti ni ya juzi. Lakini ajabu, hii account imekuwa ikiendeshwa na mtu ambaye anajifanya yeye ni Mtanzania. Nyinyi mtaniambia kama huyu mtu ni Mtanzania, kwa sababu nataka niwawekee hapa video mumsikilize kama ni Mtanzania. Anawafundisha influencers wenu huko, anawaambia kwamba maandamano yaliyotokea yameua wananchi ambao hawakuwa na hatia. Kwa hiyo saa hizi wanahitaji kuja na njia ambayo itawasafisha kwa jamii, itakayowafanya nyinyi wananchi muwaunge mkono, kuhakikisha hakuna shughuli yoyote inayofanyika mpaka pale Samia atakapofanya maelekezo yetu ambayo tunamtumia kwenye barua kesho jioni. Hiyo live ilikuwa ni ya jana. Kwa maneno ninavyoongea sasa hivi hapa saa 11 hii wana barua yao wanaipeleka Ikulu, wanamwambia Samia ajiuzulu au wataitifua hii nchi yote, msiende kokote, msifanye lolote. Alafu wamepanga pia, wanataka kumshinikiza Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, aisome hiyo barua waziwazi. Yani kwamba tunataka tu ajue na atuonyeshe kuwa anajua, kaona barua yetu. Alafu tukitoka hapo tunafanya whether Samia atajiuzulu au hajiuzulu, wao wataanzisha maandamano yao as long as Samia kapata barua yao. Backup yake nyingine ambayo anaipanga kwenye hii live, anasema kwamba anajiandaa na shirika la usimamizi wa haki za binadamu kutoka UN lije liwaangalie ili wao wasije wakafanywa chochote. Yani katika hizo hayo maandamano yao yasiokuwa na kikomo ambayo watafanya wananchi mkae na njaa, wao wanataka wasifanywe chochote, UN ndio ije iwalinde. Alafu kitu kingine wanasema kwamba wameongea na sponsors wao. Kwa hiyo wanahakikishiwa leo hii wameshaongea na watu wa BBC, Deutsche Welle, RT, Al Jazeera. Wanataka hao watu wawepo kwenye maandamano yao kila sehemu yatakapoanza, na wanasema kituo chao cha kwanza cha hayo maandamano ni Ujerumani. Sasa sijui mnaelewa vizuri. Yaani hao watu mwanzoni walikuwa wanatuambia sisi Samia ndo mroho wa madaraka. Samia amefanya uchaguzi, ameshinda kwa kura zilizopatikana. Wao wanasema wako tayari kufanya lolote ili mradi Samia aondoke pale kwenye kile kiti. Kwa maslahi ya nani Watanzania tujiulize? Kama sisi Watanzania tulioenda kujiandikisha na kupiga kura tunajua tuliyempigia kura, na wao kipenzi chao waliokuwa wanamtaka apate hiyo nafasi alisema hashiriki uchaguzi, kwa hiyo asingeweza kupigiwa kura. Walizira wao kuto kupiga kura, kwa tukajikuta tumepiga kura wengi ambao ni wana CCM, kwa tulimpigia kura Samia. Kati ya Samia na huyu anayewasponsor wao kufanya hizi vurugu endelevu, hivi vikao endelevu, hayo maandamano yasiyokuwa na kikomo, nani ana uchu wa madaraka? Tujiulize Watanzania. Ni huyu aliyeenda kwenye process ya uchaguzi au ni huyu anayetaka kupelekwa Ikulu bila uchaguzi?
Kuna taarifa tatu njema sana tumepokea, lakini sitakuwa na muda wa kutosha sana ya kuzieleza kwa upana. Lakini ndugu zangu, tumeshinda. Sio tutashinda, tumeshinda. Naomba kutofautisha kati ya tutashinda na tumeshinda. Tayari tumeshinda. Taarifa ya kwanza, Germany, mji wa Munich, tayari watu wameweza kupata leseni ya kuweza kufanya maandamano yanatarajiwa kufanyika tarehe 15. Tushakuwa na mawasiliano nayo, na ndani ya siku tatu hizi nitakuwa nawafanyia semina ya maandamano haya, lakini maandamano haya yatakuwa ni yale maandamano ambayo tuliyokuwa tunayajadili kwa siku tatu zilizopita, maandamano ambayo yatakuwa hayana kikomo, maandamano ya kudumu. Sasa bahati nzuri leo nimealikwa na nimewatumia ujumbe Watu wa Deutsche Welle pamoja, Deutsche Welle ni DW, shirika la utangazaji la Ujerumani, pamoja na BBC Swahili pamoja na RT, kwa kuwataka waje kwenye maandamano yetu ambayo yanaanzia Ujerumani. Sasa tumepeleka barua sio tu kwa mashirika yanayotangaza kwa Kiswahili, lakini hata yale ambayo ya kidunia, kwa sababu kama nilivyokuwa nawahamasisha, tusije tena tukakubali kufanya maandamano ambayo yana kiwango kidogo. Maandamano tunayoyafanya safari hii ni ya kuidondosha serikali. Tutaishambulia serikali na lazima rais ya step down. Kwa muda mrefu tulikuwa tunalalamika, lakini sasa pia nimepata mwaliko wa kuweza kuwakilisha Gen Z kwa kufanyiwa interview ambayo itakuwa ya wazi kabisa. Itakuwa interview ya wazi. Sasa bado sijajibu hiyo email, natarajia baadaye nitapata break kidogo tuweze kuconfirm, lakini sio lazima ni mimi niwe mzungumzaji. Ikiwa kuna mtu mwingine tutampendekeza ambaye atuwakilishe, hatakuwa kiongozi, ni mtu wa kutuwakilisha ambaye ataweza kuelezea mpango tuliokuwa nao wa kuanzisha maandamano ya hatari na maandamano yasiyokuwa na kikomo, maandamano ambayo kila mwandamanaji atakuwa na ulinzi wa kimataifa ambao tutamhakikishia ulinzi wake na tutamhakikishia kupata huduma za msingi wakati anafanya maandamano hayo.
Sasa ni muda wa ile lecture ngumu ambayo niliwaambia sidhani kama mpo tayari kuisikiliza. Naomba ni warudishe nyuma kidogo, au Gen Z ambao hamko interested na hivi vitu, niwahadithie nini kilitokea Libya, na ndo mchezo wanaotaka kutuchezea sisi. Kipindi hayo mataifa huko yanayosponsor wanaharakati yaliposema yanataka kwenda Libya kumng'oa Gaddafi, ili hali wananchi wake hawakuwa willing. Kuna baadhi ya viongozi wa Afrika walisema wao wananyanyuka wanaenda Libya kumsaidia Gaddafi. Walivyosema hivyo tu wakapewa onyo, wakaambiwa hivi, mkiruka na ndege zenu kwenda Libya hatuna uhakika kama mtatua salama. Umeelewa hilo onyo? Yaani mkiruka na ndege zenu kwenda Libya kumsaidia Gaddafi, hatuna uhakika kama ndege zenu zitatua salama. Mataifa ambayo yalitoa huu msimamo yapo, yanajulikana. Yaani marais wetu walitishiwa kuuliwa kama watanyanyuka kwenda kumsaidia Gaddafi. Matokeo yake yakatokea yaliyotokea kule Libya, Gaddafi akawekwa chini, lakini kuna maendeleo. Miundombinu ilichomwa moto kama ambavyo wametufanyia hapa. Yaani hiki mlichokiona tarehe 29 ni they are just starting. Wakichekewa hawa watu, hii nchi yote itachomwa moto, kwa sababu ndicho ambacho kimetokea Libya. Same as kwa Rwanda genocide ilipotokea Rwanda mwaka 1994, Paul Kagame alikuwa nje wakati mauaji ya kimbali yanaanza, Watutsi wanauliwa. Paul Kagame alikuwa nje. Kwa nafasi yake aliguswa, akawaomba Umoja wa Mataifa, jamani, ninawaomba msaada wenu, muje muingilie nyinyi ili Watutsi tusiendelee kuuliwa kwenye nchi yetu. UN haikurespond. UN ilifanya kikao kilichochukua mwezi mzima ili kutoa maamuzi ambayo yatazuia mauaji ya kimbali yaliyokuwa yanaendelea Rwanda. Ndipo Kagame akaamua kuingia mzigoni yeye mwenyewe. Kagame akaingia mzigoni, akamaliza yale mauaji, akafanya maridhiano, akaituliza nchi tuli. Kina nani wanaomuita Kagame dikteta? Sio wale ambao mwanzoni Kagame aliwaomba msaada na hawakwenda kuutoa. Akili kumkichwa. Na warudisha pia kwenye scenario ya Uganda. Uganda baada ya kupinduliwa kwa Idi Amin Dada, kuna watu walitawala ile nchi hadi ndani ya siku 3 tu. Yaani ilikuwa kila siku anapinduliwa mtu, anapinduliwa mtu, anapinduliwa mtu. Unafikiria hayo mapinduzi kwa nini yalikuwa yanatokea? Ni kwa sababu alikuwa anatafuta yule wanayemtaka wao atakayeendana na maslahi yao. Niwaambie kitu, sitaki kusimama hapa na kuambia kuwa serikali yetu iko perfect. Hapana, nitakuwa muongo, kwa sababu hata kwenye awamu iliyopita kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajua haviko sawa na kwenye awamu hii vimeshughulikiwa. Same as awamu zilizopita, awamu zilizopita, awamu zilizopita. Ni kwamba tu day by day tunazidi kuwa na serikali bora. Na ndiyo maana Huu ndio mwaka ambao viongozi wengi wa Kiafrika wameanza kupata awakening, wameanza kuwa mapan Africanist, wameanza kushiriki kwenye siasa za kidiplomasia vile inavyopaswa, maslahi kwa maslahi. Kama haunifaidishi kitu, hapana. Kama lengo lako ni kuninyonya tu, hapana. Huu ndio mwaka ambao wameorganize mapinduzi kwenye nchi nyingi sana kwa kisingizio cha Gen Z. Kwa nini wanawatumia Gen Z? Kwa sababu wanajua Gen Z wengi tumetengenezewa, niseme fascination ya kwamba maswala ya kusoma mambo ya mataifa yetu kiundani, hususan historia, kujua tumetoka wapi, tunapaswa kwenda wapi. Wao wametuwafanya sisi tu invest kwenye technology, kwenye social media, wametufanya tuamini kwamba mambo ya cryptocurrencies ndo ulimwengu unaofuata, ili tusikumbuke kwamba kitu cha msingi zaidi ni sehemu uliyopo ambayo ni nchi yako. Kuja kutuaminisha kwamba eti kuna vitu vingine vya muhimu vya msingi kuliko nchi yetu. Nikuulize wewe leo ambaye unakuwa unasema oh, makanisa yanafungiwa, sijui nini vinafungiwa, hata kama ukakosea hili alikutakiwa kufungiwa. Hivi wewe hii nchi ikichafuka wewe utasali wapi? Wewe utasali wapi? Nyinyi wachungaji sadaka mtatoa wapi hii nchi ikitibuka? Rejeeni vizuri mauaji ya kimbali ya Rwanda, kwa sababu tunaposoma history tunaambiwa kabisa you learn the history so that you can prepare yourself for the future. Yoyote mwenye akili timamu anajua hii nchi ikikosa amani hakuna mchungaji yote atakayepata sadaka kutoka kwenye kanisa lolote, kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa na amani ya kuja kanisani, wala hao watu wanaweza hata wasikubali nyinyi mkakaa makanisani. Wanatuzuga huku nje tuone kama vile tuna bato la kidini, tuna bato la kidini. Jana nimewawekea video hapo. Huyo anayewapa wao mafunzo, mmemwona ana udini huyo? Si ananukuu vitabu vyote viwili? Huyo si ni atheist kabisa, ambaye ameamua kusoma Korani, akasoma Biblia, anachanganya, alafu wanaandaa propaganda yao. Tukienda huko nje, Waislamu mliopo humu ndani msiongee kitu, ili ionekane Wakristo ndo wanakuwa attacked. Nyinyi mmekaa huko mnafikiria oh, ni swala la dini, ni swala la dini. Hii nchi ikichafuka, mtapata nguvu ya kusali, mtapata nguvu ya kuswali, mtapata hiyo nguvu? Yaani ndio maana wanawatumia Gen Z. Kwa nini hawajawatumia millennials ambao ni wazazi wetu? Kwa sababu wazazi wetu hiyo 94 mauaji ya kimbali yanatokea Rwanda, wameshuhudia, wameona kwamba watu walikuwa wanachinjwa hadi misikitini na makanisani. Ila ni nyinyi watoto wa juzi ndo ambao mnakaa mnafikiria kwamba hili jambo eti litakuja, watamalizana na wana CCM, ndo akili yenu inavyowatuma. Tuseme kweli, wakija wanataka kumalizana na CCM kama mnavyofikiria. Baba zenu na mama zenu wako wapi? Sio wana CCM? Maana asilimia kubwa ya wananchi wa hii nchi ni wana CCM. Where do we stand? Hamuoni kama wamewasaulisha makusudi kuwa jambo la kwanza ili wewe ufanye michongo yako iende, mambo yako yaende, jambo la kwanza ni hiyo nchi yako iwepo. Mkimbizi anakubaliwa kwenye nchi gani? Hamsikii Donald Trump hataki wakimbizi. Yule rais wa Italy hataki wakimbizi. Kila nchi haitaki wakimbizi kwa sababu wakimbizi wana athari zake. And to some extent tunaweza tukaanza kufikiria kwamba pengine hata haya yaliyotupata yamechochewa na hao wakimbizi ambao sisi tumewahifadhi kwenye kambi zetu. Wema wetu unakaribia kutugharimu. Kuna nyinyi mnataka mkawe wakimbizi kwenye nchi za watu. Mwe hamruhusiwi kushika hela, hamruhusiwi kuajiriwa kwenye serikali za watu. Kwa hiyo mwe mnatumika kama magaidi wa kwenda kufanya uchafuzi kwenye nchi za watu. Mnaweza kusurvive kwa staili hiyo? Hivyo viuno vyenu mnavyotukatia humu TikTok, mtakata saa ngapi nyinyi? Kama sio wote mtaenda kutekwa mkatumikia huko kwa magaidi kama Al-Shabaab ilivyofanya kwa mabinti 200 wa Nigeria. Mnaelewa hivi vitu au mnavishabikia tu? Sasa dada yenu ameposti posti fulani hivi yenye kodi. Yaani haki ya Mungu, mimi nilikuwa siamini kama dada yenu yupo kwenye hivi vitu moja kwa moja. Jana kwenye kikao walichokifanya jana live, kwenye ile live yao ile ya wale kina Habil, walikuwa wamesema kwamba kuna reference number wameilipia, wametoa pesa kulipia, mimi na we hatujui. Kuna reference number ya barua yao ile ambayo niliwaambia jana, walisema wataipeleka Ikulu, wameilipia duniani kote, ili mtu ukisearch tu Google ile reference number unaipata. Na akafafanua kodi ya ile reference number ambayo leo dada yenu kaposti nusu ya ile kodi. Ile kodi iko TK D 2025 12 09. Akasema hivi TKD manake ni take down 2025, serikali ya 2025 itakayo ile 12 ni mwezi wa 12, 09 ni tarehe. Na dada yenu leo kapost akasema kwamba ile season 1 mlikuwa na maandamano yenye hashtag ya Mo 29. Sasa hivi season 2 yao kutakuwa na hashtag ya D9. Mpo?
Ikiwa serikali kama ya France, nchi ambayo kwa ukizungumza France ya mwaka 1968, sio France hii ambayo imejaa wageni, sio France ambayo imejaa wageni ambao uwezo wao ni mdogo, na sio France ambayo ilikuwa imejaa Waarabu. Ilikuwa ni Ufaransa ambayo ina wavumbuzi, ina wataalamu, ina wasomi, lakini pia iliangushwa na mpango hatari wa kuparalyze serikali kwa maandamano yasiyokuwa na kikomo ya amani. Na nitarejea taarifa hii ili kusudi, ndugu zangu, kwa raha zenu muweze mkasome mitandaoni. Maandamano haya yalikuwa Ufaransa mwaka 1968, yalidumu kwa muda hivi na yakamwangusha rais anaitwa Charles de Gaulle. Mtaweza kuisoma kwa raha zenu mtakaponafasika. Kwa vile leo ni siku ya mkakati zaidi, ninadhani kwamba nisitumie mimi muda mwingi kuzungumza kwa taarifa nyingine, lakini tuzungumze taarifa za kimkakati sana. Taarifa za kimkakati. Ndugu zangu, naomba kusoma barua ili nyote mjue ni nini hasa tumemwambia Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza, address yetu sisi tulotumia watu ambao tumetuma, kwa sababu kitaalamu barua nyingi zimewekwa mitandaoni, barua huru, lakini zilikuwa hazionyeshi zinatoka kwa nani, zilikuwa hazionyeshi nani hasa mwandikaji. Lakini ndugu zangu, nimeambia Ikulu ya Tanzania kwamba walioandika hii barua tunaitwa Tanzania Generation Z. Hiyo neno mnaoitamka ambayo inaitwa Gen Z, kiurefu chake ni Generation Z. Ni Generation Z ambayo ndio sisi hapa tumeandika hiyo barua tarehe 10 Novemba 2025 Tanzania. Nikamwekea na reference number ya barua yetu TKD 2025 1209 ambayo nimeeleza ni nini hasa chimbuko ya hii reference number, na nimempelekea barua Rais Samia Suluhu Hassan, sio kwa mimi, ni kwa niaba yetu sote ambayo tumekubaliana na tukapanga hii barua kwa pamoja, na nimempelekea kwenye address halali kabisa ya Ikulu ya Tanzania, kuu ya Ikulu Dodoma, pamoja na makazi ya Rais Ikulu ya Dar es Salaam. Nimefanya kasema taarifa yetu haijamfika, na haijakuwa tu kwa njia ya email, pia niliwatumia fax line na tukawatumia barua kwa njia ya maandishi, kwa maana akuwe na barua yenyewe. Na address yake nitaisoma kama ikiwa mtu ambaye anahisi kuna kosa. Nimemwandikia barua binafsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Tanzania, kwenye PO Box 9270 Dodoma. Kamwambia kwa maandamano ya nchi nzima yasiyokuwa na kikomo na maandamano ya amani. Nikamweleza kwamba sisi ni vijana wa Tanzania ambao hatuna ushirikia, hatuna samahanini kwanza sababu nasoma kwa English na tafsiri ikitokezea neno ambayo sijatamka vizuri, naomba munisamehe. Nimemwambia Rais Samia kwamba sisi ni vijana wa kizalendo wa Kitanzania ambao hatuna fungamano na chama chochote cha kisiasa ndani ya nchi ya Tanzania. Tuna furaha kukuambia kwamba Samia Suluhu Hassan pamoja na Ikulu ya Tanzania kwamba tumefikia makubaliano ya kuandaa maandamano makubwa ya amani yasiyokuwa na kikomo ambayo yataanza tarehe 9 Disemba 2025, kwamba maandamano haya ambayo yatafanyika nchi nzima na ya amani yasiyokuwa na kikomo hayatoweza kuwa na kikomo, ila yatakuwa na kikomo pale tu ikiwa we mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan utaamua kujiuzulu kwa hiari yako, na kama sio kwa hiari yako basi tutakushurutisha. Ni njia mbili: uamue kutoka kwa serikali kwa raha zako, kwa hiari yako, ama tutakucompel, kwa maana kwamba tutakulazimisha. Raha ya kuchagua ni vizuri tutamwachia peke yake afanye maamuzi ambayo anahisi atakuwa na busara kwake, ikiwa kwa kujitolea peke yake ama kwa kumlazimisha. Naendelea na barua ikasema kwamba, nikamwambia kwamba katika hii barua nimeambatanisha ushahidi rasmi unaothibitisha kwamba kuanzia tarehe 29 Oktoba 2025 mpaka tarehe 2 Novemba 2025 wewe na utawala wako ulitoa amri ya mauaji inayokisiwa kwamba raia wasiokuwa na hatia wa Kitanzania 10,000, jambo ambalo linaashiria uvunjifu mkubwa sana na uchafuzi mkubwa sana wa katiba ya Tanzania pamoja na sheria za kimataifa, jambo ambalo kiujumla halikubaliki. Paragrafu nyingine ikaendelea kumwambia kwamba hivyo basi kama vijana wa Kitanzania wazalendo tumefikia maamuzi kwamba tutaendesha maandamano ya amani ambayo yatakuwa chini ya usimamizi wa mashirika kimataifa, maandamano ambayo yatakuwa hayana kikomo. Tutaandamana bila ya kuchoka, tutaandamana bila ya hofu, na tutaandamana usiku na mchana mpaka pale tu mahitaji yetu muweze kuyakubali na kuzingatiwa. Ikaendelea barua kumwambia kwamba, barua imeendelea kusema kwamba hivyo basi tungependa kukueleza baadhi ya matakwa ambayo yanatufanya tuandamane. Nikamwambia kwamba sisi vijana wa Kitanzania tuna matakwa yetu ambayo ya kwanza tunataka haraka iwezekanavyo baada ya wewe kupokea barua hii, Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Inspector General of Police sijui Kiswahili yake, Camillus Mongoso Wambura pamoja na Chief Defense Force CDF Bwana Jacob John Mukunda, Bwana Jacob John Mukunda, mujiuzulu haraka iwezekanavyo kwa sababu mulishindwa kutimiza matakwa ya kikatiba na kiethical tangu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Samia Suluhu Hassan kwa njia tatu, kwa njia ya email ambayo rasmi, pamoja na kwa njia ya fax line na kwa njia ya maandishi. Sasa kuna ndugu yetu mmoja mwanamke alitoa maoni akasema kwa nadhani ni mwanaume alitoa maoni akasema kwamba kaka, sisi tumeumia sana na tungependa hii barua ifike wakati wa kazi. Maneno yale yaliushika sana moyo wangu na nikajiona mimi kama ni mtu mbinafsi sana kukubali kulala ili barua tu ifike wakati sio wa kazi, wakati wenzangu wako tayari kutumika kwa njia yoyote inayowezekana. Sasa nikajiona ni mtu ambaye nina hatia sana kwa sababu tu ya kukubali kulala ili kazi isifike kwa wakati, jambo ambalo likanisukuma sana, comment ile linisukuma sana kutumia usiku wangu karibia wote kutengeneza barua fupi lakini itakayokuwa ina ya kitaalamu sana. Sasa ndugu zangu, mpaka leo time ya Europa, time ya Ulaya Saa 11 alfajiri nilifanikiwa kutengeneza barua na pia katika barua ile nilifanikiwa kutengeneza universal reference number ambayo tumeiambatanisha kwenye ile barua. Maana yangu ni kwamba kuna ipo website ambayo ukiweka reference number yoyote ya jambo lolote inakuja automatic ile barua. Ili mkuwe mnaweza kunifahamu kwa haraka ni kwamba kama vile kuna kitu inaitwa QR code. Sasa QR code ukiskani pale inakuambia ni umekiskani ni kitu gani, kimefanywa nini, ni kitu gani, kafanya nani, kwa lengo gani. Kwa hiyo pia tulifanya juhudi ya kutengeneza reference number hiyo ambayo tumeambatanisha kwenye barua yetu. Lakini pia reference number hiyo inafahamika kwamba ina namba ambazo za kimkakati sana. Reference number yetu inatambulika kwa TKD-20251209. Namba hizi ukaja ukaweka kwenye website ambayo inasoma official reference number, automatic ukwe popote duniani utaweza kuipata barua hiyo moja kwa moja, moja kwa moja bila hata ya kukuwa nayo kama soft copy. Sasa kama sote tutakuwa tuna kumbukumbu nzuri, jana alipanda kaka yetu akatupa mwongozo kwamba tukuwe na hashtag, yani tukuwe na kauli mbiu ya hashtag, sijui kwa Kiswahili yake inakuwa nini, kwamba tunakuja kudeki damu, na tukailipia sisi hiyo reference number ianze na spelling ya TKD, kwa maana ya kwamba tunakuja kudeki damu, ile T tunakuja na K kudeki na D damu, na zile namba ni 2025 mwezi wa 12 09, kwa maana ya kwamba reference number yetu officially tunakuja kudeki damu 2025 mwezi wa 12 mwezi wa 12 tarehe 9. Ninafahamu kwamba Ikulu wako watu ambao wanaajiriwa wana uwezo mzuri wa kusoma taarifa za aina hii, na ndio maana kwamba nikahisi tutumie taaluma yoyote tunaweza ili kusudi tuweze kumwaminisha Rais Samia kwamba ama kumuonesha Rais Samia kwamba amekosea kauli aliyoitoa mbele ya Watanzania kwamba ikiwa sasa hivi unamwita Mtanzania kumuuliza we unataka nini badilike kwenye katiba, atakwambia hajui nini nataka kubadilika. Tumetengeneza barua hii ikuwe na kodi za kitaalamu zaidi ili kumprove Samia Suluhu Hassan kwamba dhana yake alokuwa nayo kwamba sisi ni wajinga haiko sahihi. Na ili kuthibitisha kwa hivyo, ndugu zangu, kuanzia sasa jukumu la maendelezo haya siwezi kulichukua peke yangu. Nitatumia dakika kuisoma barua hii ili kila mtu afahamu nini tumeandika kwanza, na baada ya hapo, vile hapa juu tuko watu 983, tujitahidi kila mmoja akuwe na soft copy ya hii barua. Kwa usiku wa leo tumpelekee Mange kwa namba ya WhatsApp yake DM 1000 ya kumtaka ai-upload hiyo barua haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, huwezi kufanya mapambano bila ya kuwa na mikakati ambayo unamzidi yule unaoshindana naye. Naomba kurejea ndugu zangu ili munifahamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu atatujalia busara na hekma na mashikamano, naomba kuwahakikishia kwamba mpango niliyoutoa wa maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, huu mpango ndugu zangu, nimeona sehemu ambayo macho ya watu wa Ikulu na Samia hayawezi kufika. Hiyo nawapa ahadi, macho ya watesi wetu hayawezi kuona nini sisi sasa tushakiona. Na kwa kuthibitisha hilo, kabla sijasoma barua ambayo nimepeleka, hii barua ni wakati nimepeleka niliambatanisha.
Bwana Hadhim, samahani sekunde moja. Kaka Sama, usiwe na usikae kinyonge ndugu yangu, wewe unapiga makofi sehemu nyeti zaidi anapogusia bana. Makofi yawepo tafadhali. Endelea bana ya wetu.
Asante sana kaka. Sasa ndugu zangu, Tangu juzi nilikuwa ninaongea kwa lengo la kutoa elimu, lakini kuanzia leo tarehe 10 rasmi najikita sana kwenye kutoa mikakati ya jinsi gani tutaweza kuiparalyze serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa 100%, sio kwa nusu. Tutapeana mikakati na mbinu kwa kadri ya muda itakavyokuwa inakwenda mbele. Hatutaweza kutoa mikakati yote kwa wakati mmoja, lakini tutatoa mikakati ambayo itaweza Kiswahili kizuri kumpa tumbo joto sana Rais Samia. Itampa tumbo joto sana Rais Samia. Lakini pia wakati nimeituma barua hiyo leo Ikulu, nilipata jawabu kutoka kwa watu wa Ikulu, jawabu ambalo kikawaida inaitwa automatic reply, kwa maana ya kwamba Ikulu imethibitisha automatically kwamba wamepokea hiyo email. Wamethibitisha kama wamepokea hiyo email. Kwenye email hiyo, kwenye barua hiyo nimeambatanisha ushahidi wa mauaji na pia nimeambatanisha mpango kamili wa kuiparalyze serikali, mpango ambao haujawahi tu kuziparalyze serikali za Afrika, lakini nimemweleza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mpango huu tunaokuja nao kihistoria umewahi pia kuiparalyze serikali ya Ufaransa ndani ya mwaka 1968 chini ya rais wao alikuwa akiitwa Charles de Gaulle. Na nikamsihi Rais Samia
Makofi kidogo Sama, makofi kidogo Sama.
na nikamwomba sana Rais Samia asikubali kusomewa hii barua na asikubali kusomewa formation ya mashambulizi ambayo tumeiweka. Ni bora asome mwenyewe ili kusudi aepuke kudanganywa na watu yake, kwa sababu naamini kwamba kwa vile taarifa tumemwekea leo ni taarifa ambazo zinaweza kusomeka kwenye ulimwengu wa kimtandao, kwa maana unaweza ukazikuta hata Google. Anaweza tukamsaidia Rais Samia kupata elimu ya kwamba maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo yenye lengo la kuiparalyze serikali hayajawahi kuiacha serikali yoyote salama licha
Watanzania, habari zenu. Leo nazungumza na wafuasi wa Mange Kimambi. Narudia tena, nazungumza na nyinyi wafuasi wa Mange Kimambi. Nyinyi wafuasi wa Mange Kimambi, ngojeni niwaambie kitu. Kwa nini mnafosi sisi wote tuwe upande wenu? Sikiliza. Maisha kila mtu ana ya kwake. Maamuzi kila mtu anayo ya kwake. Na kila mtu anaangalia na anapima. Je, hiki kitu ni kizuri au hiki kitu ni kibaya? Na ndio maana wanakuambia kuna wengine wanachagua magari, wengine wanachagua mafarasi na wengine wanachagua neno la Mungu. Inakuwaje nyinyi mnatunyanyasa? Tukio lililotokea Tanzania mmelifanya, limekuwa, bado hamjatosheka? Inakuwaje nyinyi msimlaumu Mange Kimambi, mchochezi wa hili jambo na wafuasi wake, na mnawajua akina Roma, akina Nuruvazi, akina Sama na wengi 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 wengi. Kwa nini msiwalaumu hao wanaopika hili jambo? Mnaenda kuwataki wasanii, wanakosa gani nyinyi viumbe wazito msiobebeka? Mnajifanya mna uchungu na nchi. Mna uchungu gani ninyi na nchi? Kuna mtu amefungiwa nchi ya Tanzania akawa anaburuzana nayo. Kuna mtu ameibeba Tanzania mgongoni hapa. Mbona kila mtu anafanya mambo yake kiwepesi? Kwani nyie inakuwaje mnaacha kwanza kumlaumu huyo kinara wenu, huyo Mungu wenu wa dunia, Mungu wenu wa Tanzania ambaye yuko nje ya nchi, dada yenu wa taifa? Mnakuja kuwataki watu, mnatuwataki sisi ambao hatutaki na hatujapendezwa na mlichokifanya. Mnaacha kulilia watu waliopatwa na matatizo, mnaanza kuwataki wasanii. Nyie mna akili? Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka. Tunawaona kelele, acheni tuendelee na mambo yetu. Hebu tuendelee na mambo yetu.
Mmesha hukumu kwa wasanii, mmeshasema kwamba hamuwahitaji nchi kwa sababu ni ya kwenu, hamuwahitaji hata kuwaona na wasifanye chochote kwa sababu nchi ni ya kwenu nyinyi peke yenu. Hivi nyinyi mna uhakika kwamba sisi Watanzania wote tuko upande wenu nyinyi wa Mange Kimambi? Mna uhakika huo? Sikilizeni, kila mtu anachagua Simba na Yanga. Sikiliza, kuna Wakristo na Waislamu, kuna wasiomwabudu Mungu na kuna wasioamini Mungu. Kwa hiyo kwa nini nyinyi mnatulazimisha sisi tuwe upande wenu ambao hauna faida yoyote? Nani ana uchungu na nchi hii? Angalia tukio lililotokea Tanzania, Dar es Salaam na mikoa mingine, na bado mnaendelea kuchochea. Mnawatishia wasanii, mnawakosesha amani. Acheni chuki, roho mbaya. Inakuwaje mnawataki wasanii? Wamewakosea nini? Sikilizeni, hamuwakomoi wasanii, mnaikomoa Tanzania mzima, hamuikomboi. Nyinyi mnaikandamiza Tanzania. Jamani, kampeni zimeisha, mnakitaka nini? Kwani nyie mnamwamini Mungu gani? Hebu tumwachie Mungu. Kila mtu amwachie Mungu wake. Kama Mungu wa kondoo, kila mtu amwachie Mungu wake. Kama Mungu wa mbinguni mweza yote, kila mtu amwachie Mungu wake. Hili jambo tuendelee na mambo yetu, kila mtu afocus na familia yake. Inakuwaje nyie mnakuwa na ving'ang'anizi, ving'ang'anizi, visasi, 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 mnatishia watu, mnatishia watu, mnatishia nyinyi kama nani? Nani mwenye hii nchi? Kila mtu aangalie maisha yake. Mmeshawafanyia wasanii, mmeshawahukumu wasanii, inatosha. Kila mtu basi afanye mambo yake. Inakuwaje nyie mnaendelea kuwakalia kooni? Inakuwaje mnayemuathiri ni msanii au mnaathiri Tanzania mzima na hayo matusi yenu, kejeli, vitisho? Nani mnamkomoa nyie wa Tanzania? Jamani, narudia tena, wao wanachagua magari, wengine wanachagua mafarasi, wengine wanachagua neno la Mungu. Kila mtu jamani na chaguo lake. Hebu ifike muda hii kesi iishe tu, hatutaki, mnatuharibia maisha yetu, mnaharibu mfumo, alafu mnajivunia kiburi cha mitandao. Hicho ni kiburi cha mitandao. Imagine leo hii mitandao ikifungwa, nyie mtajisikiaje? Mnakitaka nini? Acheni serikali sasa ifanye kazi yake. Mmeshaharibu. Acheni watu wapige hesabu mabilioni ya mapesa mlioharibu. Huyo Mange Kimambi na hao watu ambao wako nje ya nchi wenye chuki na Tanzania, wenye chuki na raia wa Tanzania ambao sisi hatutaki muungano wenu wa maandamano, neno baya la maandamano hatuhitaji. Aya, muwaite hao watu basi waje Tanzania, muungane. Mama Samia, rais wa Tanzania, amesema yuko tayari kuwasikiliza. Inakuwaje mnapiga mayowe kwenye mitandao? Tumewachoka. Hebu mleteni huyo kiongozi wenu Mange Kimambi, mleteni Nuruvazi, mleteni huyo Roma, wana pesa nyingi sana. Huyo Diamond mnampiga mawe, mnampiga mawe, mnampiga mawe, ni amekuwa adui yenu. Mbona ameajiri watu wengine wa hali ya chini? Anasaidia wangapi huyo Diamond? Huyo Mange Kimambi amewahi kumsaidia nani? Ana kampuni gani Tanzania? Kampuni yake yeye ni kununua umbea. Ana watu wake aliowatengeneza, anawalipa mamilioni ya pesa, wananufaika kuharibu Tanzania. Ngojeni niwaambie kitu, hakuna mtu ambaye yuko nje ya nchi anaipenda Tanzania, wachache. Sasa ngoja niwaambie kitu, nyinyi Tanzania ina watu milioni 60, tufanye sisi ambao hatuhitaji maandamano, tuwekeni tu angalau hata milioni 10, hatuhitaji, mtuache. Nyinyi milioni 50, endeleeni na vita yenu, jipangeni. Jipangeni muende kwa Mama Samia, rais wa Tanzania ni Mama Samia. Nendeni mkakutane naye. Kelele mitandaoni zifike, siku ziishe.
Komenti zenu za vitisho zifike siku ziishe. Komenti zenu za matusi zinakera, kwa sababu sio wote wanaosoma komenti ni wasanii. Sio wote wanaosoma komenti zenu chafu ni Watanzania peke yake. Wanasoma na nchi mbalimbali, wa Uganda, wa Kenya, wa Msumbiji, wanasoma komenti zenu, wanawacheka. Niwaambie tu ukweli, maandamano haya watu wenye akili zao timamu hawawezi kuwa upande wenu, hawawezi kuwa upande wenu, hatuwezi kuwa upande wenu sisi tunaojitambua, wenye hofu na Mungu, wenye kupenda familia zetu, wenye kutetea na wengine wenye shida. Jamani, mnawaathiri na wengine wa chini. Nyie binadamu, hakuna mtu yoyote atakayeweza kumpa binadamu raha, atakayeweza kumtimizia mahitaji yote binadamu. Ni uongo, tusidanganyane, ni uongo. Hebu tufike muda kila mtu afanye mambo yake. Acheni wasanii wafanye mambo yao, acheni wafanyabiashara wadogo wafanye mambo yao. Acheni ma content creator wafanye, watengeneze content zao kama kawaida, maisha yaende kama kawaida. Na ndio maana Rais wa Tanzania amesema maisha yaendelee. Nyie ni watu gani mnashikilia, mna mioyo migumu, mna mioyo migumu, hamtaki kuachilia. Kwa nini? Tumewachoka. Tunatamani ifike siku haya mambo yaishe, hatutaki, tumechoka. Kila mtu afanye mambo yake. Wa kumwabudu Mungu amwabudu, wa kulala chini alale chini, wa kwenda juu aende juu, wa kupaa apae. Inatosha jamani, palipoharibika ni pakubwa. Hii amani imeshaondoka, kurudi tena ni mtihani. Basi inatosha, mmeshaweza nyinyi na mangi wenu Kimambi ambaye mnamuuzia, mnamfanyia biashara, yuko Marekani anafanya biashara ya habari Tanzania. Inatosha. Palipobakia fungeni virago, changeni pesa, muwatafute wale viongozi wenu waje kuonana na Mama Samia, rais wa Tanzania, yuko tayari kuwasikiliza. Hatutaki mikelele yenu, it's enough wa Tanzania. Asante. Watu wa maandamano, kaeni chini mutafakari, inatosha.
Constable Kenya